Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Leo kunalo jambo ambalo Mungu anataka aseme na wewe ndugu mtazamaji. Ninaomba na ninakusihi katika jina la Yesu utege sikio lako ili upate kusikia hiki ambacho Mungu amekusudia kusema na wewe muda huu na majira haya. Ikiwa ujumbe wetu ni sehemu ya pili ya ujumbe unaosema ujumbe wa siku za mwisho. Na kabla sijaachilia kile ambacho Mungu anataka kusema na wewe, ninaomba nimshukuru Mungu kwa muda wa sekunde chache. Asante Bwana Yesu kwa muda huu na majira haya. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Ninakualika Roho Mtakatifu katikati ya kipindi hiki. Ninaomba upate kusema na mtu mmoja. Ninaomba upate kusema na baba huyu. Ninaomba uweze kusema na mama huyu. Huyu anayetazama muda huu na majira haya. Ninajua Bwana ipo sauti yako katikati ya ujumbe huu. Nami Bwana ninaruhusu mapenzi yako katikati ya neno lako, katikati ya ujumbe wako. Maana unasema neno lako ni uzima. Neno lako ni mbegu iliyo na uzima. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana usema na baba huyu, sema na mama huyu, sema na mtazamaji huyu, nikikataa kila uharibifu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wala adui asipate nafasi ya kulinyakua, ninamkemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko mahali hapa na unaenda kusema na mtu mmoja. Sasa ujumbe wa siku ya leo unasema ujumbe wa siku za mwisho. Mimi na wewe tunatambua ya kwamba haya ni majira ya mwisho. Hizi ni siku za mwisho. Tunaishi katika kipindi na nyakati ambazo zimekwisha kutabiriwa, zilikwisha kutabiriwa tangu Agano la Kale, tangu enzi za manabii wa kale, hata kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Manabii walitabiri habari za kuja kwa mkombozi wa ulimwengu ambaye ndiye Yesu Kristo. Sasa nitasoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Mathayo 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, siku zile aliondokea Yohane Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenena na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Sikiliza ndugu yangu, ni nyakati za mwisho. Bwana Yesu anakuja kulichukua kanisa, na kanisa hilo ni mimi na wewe. Kwa kuwa Bwana anakuja kulichukua kanisa, na dalili na majira yote yamekwisha kutimia. Hakuna jambo lolote ambalo halijatimia. Kila kitu kipo wazi. Ndiyo maana kila unapoamka utasikia manabii, watumishi mbalimbali wakieleza habari za ujio wa Yesu Kristo, wengine pia wakitumia maono ya kwamba Bwana amesema narudi. Haya yote siyo bure, ina maana yanadhihirisha ujio wa mwana wa Adamu. Biblia inasema aliondokea akihubiri akiwaambia watu, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nisikilize vizuri, ni saa ya Bwana kurudi kulichukua kanisa. Anachokihitaji Bwana Yesu ni kutubu ingali bado mapema, ni kuifikiria toba ingali bado mapema, ni kutubia uovu huo, ni kutubia njia hizo, ni kutubia mienendo hiyo. Chochote kile ambacho unajua hiki kitanifarakanisha na uso wa Bwana, hicho Bwana anakitaka upate kukitubia ingali bado mapema. Muda umeisha, naye anakuja kulichukua kanisa. Anataka ujiandae mama, ujiandae kijana, ujiandae baba. Na unajiandaa kwa namna gani? Unajiandaa kwa njia ya kuifikiria toba, kwa njia ya kutubu, kugaili hicho unachokifanya, kugaili matendo yako maovu, kugaili njia zako mbaya, kugaili mienendo yako mibaya ambayo Kwa lugha nyepesi, usipogaili yatakufanya ukaingia hukumuni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema aliondokea akiwaambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nami nataka nikwambie ya kwamba hii ni sauti ya Bwana, ni kwamba ni saa ya kutubu. Tubu, maana Yesu anakuja kulichukua kanisa. Tubu mama, tubia uovu na kuacha. Unapotubu, tubu na kugaili, wala usikumbuke tena, usikumbuke tena njia hizo. Ikiwa ulikuwa ni mwongo, tubu kisha gaili, usirudi tena. Ikiwa pengine ulikuwa ni mzinzi, tubu, tubia uzinzi huo, acha. Yeye yupo atakusaidia, wala sio kazi yako kujisaidia. Maadamu umeamua ndani ya moyo wako, kubali kutubia, atakusaidia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Parazotayaba. Nitasoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 9. Petro wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 9. Rabashakata 3:9, Biblia inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia kwake, kwani bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali watu wote wapate kufikiria toba. Nisikilize vizuri, unaanza kuona bado Bwana anaendelea kueleza habari ya toba. Biblia inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Ni ahadi gani? Ni ahadi ya kurudi kwake. Sio muda wa kujidanganya au kudanganyika au kudanganywa na elimu yoyote ya kwamba Bwana sio muda wake kuja kuchukua kanisa. Sio muda wa kusema nimesikia sana habari hizo, nimesikia mno hizo habari, lakini licha kwamba nimesikia sioni yakitimia. Usijidanganye kwa maneno hayo, kusema nimesikia sana, nilihubiriwa sana tangu nimezaliwa hadi kufikia majira haya, sijaona huyo Yesu anayesema narudi, sijaona. Nataka nikwambie hizo ni sauti ya giza inayokudanganya, ambapo sauti hiyo imebeba dhumuni ya kukukokota kuelekea jehanamu. Lengo na kusudi nini? Usikie kisha usitubu. Nami nataka nikwambie, Biblia inasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wewe unavyodhani kukawia kwake. Biblia inasema bali huvumilia kwako, maana hataki upotee, bali anataka upate kuifikiria toba. Bwana hataki upotee uende jehanamu, bali anataka usikie sauti hii kisha ifikirie toba. Sikia, acha, geuka, ifikirie toba ili upate kuingia mbinguni. Maana ile lango la mbinguni watakaoingia ni wale waliomwamini Bwana Yesu, waliokubali kujitakasa kila itwapo leo, waliokubali kuyafua mavazi yao kila itwapo leo, waliokubali kutengeneza njia zao na mienendo yao, waliokubali kutubu na kugaili njia zao, ikiwa ni ulevi wakagaili, ikiwa ni uzinzi wakagaili, ikiwa ni uhasama wote, ni uwaji wakagaili, hao ndio ambao watakaoingia katika ile jiji. Yohana anaelezea, anasema nikaona jiji jipya likishuka kutoka mbinguni. Anasema hilo jiji, tazama, hakitaingia kinyonge, chenye dhambi hakitaingia. Ikiwa umesikia na hutaki kubadilika, hautaki kugeuka, nataka nikwambie hauwezi kuingia kwenye ile jiji. Geuka, badilika. Yesu yuko malangoni kwa ajili ya kulichukua kanisa, kwa ajili ya kulichukua kanisa. Tamani uwe mojawapo ya wale ambao watanyakuliwa. Tamani uwe mojawapo kati ya wale ambao wapo kwenye ile orodha ya kile kitabu cha uzima. Tamani kuwa mojawapo wa wale ambao watakuwepo kwenye ile orodha ya mbinguni. Parasotayaba libo shanda rabasika lama shanda libo shaka rabasika. Tamani uwe mojawapo siku hiyo, tamani uwe mojawapo siku hiyo, tamani kuwepo siku hiyo, tamani uwepo katika orodha hiyo. Mungu akusaidie sana mamangu, ila ni majira ya mwisho. Geuka, tengeneza njia zako na mienendo yako, njia zako, makosa yako, dosari zako, kuto kusikia kwako, kuto kuheshimu sauti ya Mungu, kuto kupuuza neno la Mungu, kupuuza sauti hii kutakufanya ukaingia jehanamu. Geuka maadamu unasikia. Ninakusihi katika jina la Yesu ya kwamba geuka kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu kusaidia. Sante Bwana kwa ajili ya mama huyu, sante Bwana kwa ajili ya mtazamaji huyu. Ninaomba Bwana amsaidie maadamu amesikia.
Roho Mtakatifu msaidie apate kuchukua hatua katika jina la Yesu, nikiomba na kuamini, amen and amen.